Mpango mzuri ambao unaandaliwa na serikali ya awamu ya sita kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanakuwa na bima za afya. Hili ninalitambua, lakini kwa kuwa bado tuko kwenye mchakato katika kipindi hiki cha mpito, basi serikali iweze kuona utaratibu mzuri wa kundi hili kuweza kupatiwa matibabu. Mheshimiwa Spika, ninashukuru kwa nafasi, asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Dr. Godwin Mollel atafuatiwa na mtoa hoja, Naibu Waziri wa Afya.
Mheshimiwa Spika, kwanza nikushukuru wewe kwa kunipa nafasi hii, lakini kwa kutusimamia kwenye hiki kipindi kigumu kidogo, na naanza kuona matumaini, tumekaribia na mwisho. Lakini Mheshimiwa Spika, tumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Makamu wa Rais, lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye tu sio kwamba amekuwa kiongozi wetu, lakini amekuwa mentor wetu. Na sisi wabunge ni mashahidi, akija majimboni kwetu anatuita wabunge wenzangu, na sisi anatuita mawaziri wenzangu. Wakati mwingine tunaenda kwa waziri mkuu tunaongea, tunajisahau tuko na waziri mkuu, baadaye tukitoka sisi tunajiuliza hivi pale tuliharibwe, lakini anakuwa ametuvumilia. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini niwashukuru nyie wabunge wenzangu, mmetuchanganya. Mheshimiwa Ummy Mwalimu alikuwa ananiambia haya madeni tutayalipaje, lakini mmetuheshimisha. Na wakati mwingine tunawaza sasa, je, tutaitunzaje? Shida sio kuambiwa mmefanya vizuri, shida ni tutatunzaje hiki mlichokiaminisha kwetu. Lakini mimi na katibu mkuu wa Wizara ya Afya ndugu yetu Makubi tulikuwa tunashangaa tukiwa nje kwamba ule umahiri ambao Mheshimiwa Ummy Mwalimu tunauona sisi na nyie mnauona. Tunasema asanteni sana wabunge wenzangu. Lakini niwaambie wabunge kina Kingu wenzangu ambao tulikuwa bunge lililopita, tulipokwenda kwenye uchaguzi 2020 tulikuwa tukipigiwa kura na tukizungumzia performance zilizofanywa kwenye Wizara ya Afya, na aliyetusaidia tukafika hapo ni huyu Ummy Mwalimu ambaye tunaye leo. Lakini na mimi niseme tu alipokuja Wizara ya Afya akasema sisi tunaanzia strategy ya inayoitwa Samia Suluhu Hassan strategy ya 1.3 trillion ambayo imekuja yote ikaelekea kwa wananchi. Akatuambia tukae chini, mimi najua ila akaita watu wanaosimamia mradi wa Investing to People, akakaa nao bila kuwagombeza, akapunguza kwenye posho, akapunguza kwenye semina, akapunguza kwenye nini. Leo tuna bilioni 10 tunaenda kujenga hospitali ya kina mama Dodoma. Huyo ndio Ummy Mwalimu. Lakini hata sio muda mrefu, na nafikiri mtaona kwenye majimbo kama 100 fedha zinakuja bilioni 7.8 ambazo hazikuwa kwenye bajeti kabisa. Ni katika kukaa kupunguza kwenye posho, kupunguza kwenye nini, zikapatikana bilioni 7.8, na ndani ya wiki mbili zilizopita zimepelekwa TAMISEMI kwa ajili ya kuja kwenye majimbo yenu. Huyo ndio Ummy Mwalimu ambaye mmesema hapa. Lakini alikuja tukakuta tulikuwa tumepanga, ilipangwa kwenye bajeti ya kawaida na kwenye utaratibu wa kawaida ilipangwa kwamba ambulance tununue ambulance 503. Akasema hebu niachieni niwapigie UNICEF. Alipowapigia UNICEF, makubaliano yaliyofanyika kule ambulance 503 tukajikuta kwa kununua kupitia UNICEF tunanunua ambulance 663. Maana yake zimeongezeka ambulance 160. Maana yake nini, waheshimiwa wabunge? Tunapozungumzia sasa hivi swala la ambulance, kila jimbo linaenda kupata ambulance mbili. Na jana alikuwa anatuambia tuhangaike kwenye Global Fund tutafute zingine 150. Mungu akisaidia inawezekana zikaendelea kupatikana. Lakini waheshimiwa wabunge wenzangu, mmezungumzia swala dada yangu Mtavavangu Jessica amezungumzia swala la tiba ya akili. Jana tulikaa vile vile, Mheshimiwa Waziri akawa anasema hebu tuitishe kongamano la afya ya akili.
Ile tena nilikuwa namwambia hapa, ile kongamano unaweza kunimuombe akubali uwe ni balozi wa kuhakikisha kwamba tunapigania swala la afya ya tiba ya akili. Na niwaambie tu, shida moja afya tumekuwa tukiliangalia kwamba tatizo la maendeleo ya jamii tu, lakini tiba vile vile ni swala la uchumi. Ni swala la uchumi. COVID ilivyokuja tuliuzungumzia COVID kama ugonjwa, lakini tukazungumzia kama swala la kiuchumi. Lakini leo ukizungumzia kuanzia mtoto anapozaliwa, inavyobebwa mimba, unapompa lishe na mambo mengine, yanakuja kutokea hayo ambayo anayasema mheshimiwa mbunge pale, na kwamba hata tunapotoa pesa nyingi kwa wanawake kule vijijini, kwa vijana, alafu outcome ya fedha tunayodishi kule kwa ajili ya kukuza uchumi na kufanya mambo mengine inapokuwa itokei, ina mahusiano makubwa sana na lishe na namna gani tunapofanya lishe kuanzia watu wanapokuwa wadogo. Lakini vile vile wenzetu sasa hivi mashindano, tunakwenda dunia ambayo tunaizungumzia dunia ya artificial intelligence. Wafanyakazi watakayotakiwa kesho kutwa sio wafanyakazi wenye uwezo wa kufanya, ni wafanyakazi wenye uwezo wa kufikiri na kuja na mawazo mapya. Kama hujaboresha lishe, kama hujaboresha tiba ya afya ya akili, huwezi kupata hiyo kalba ya watu ambao ni innovative na wenye uwezo wa kufanya mambo hayo. Ndio maana mimi nasema, Mheshimiwa Waziri amesema hapa, hilo kongamano akilitayarisha ni muhimu wabunge wote tushirikiane. Lakini tumshukuru Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kipindi kidogo cha mwaka huu mmoja kwenye hospitali yetu ya Ocean Road tumeenda sasa kwenye Afrika nzima, kuna nchi 4 tu ambazo zinazalisha mionzi tiba, zina viwanda za mionzi tiba. Leo tunaenda kuingia kwenye historia ya Afrika kuwa nchi ya 5 kwa Afrika kuzalisha mionzi tiba. Jana tulikuwa tunazungumzia mgonjwa wa Mheshimiwa Shashisha ambaye amechelewa pale, tukingojea mionzi tiba itoke kwa ndege siku ya Jumatano kutoka Afrika Kusini. Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kiwanda kimefikia 95% na sasa ndani ya miezi mitatu tunaenda na sisi kuzalisha hapa na watu wetu watatibiwa hapa na nchi zilizotuzunguka zitaanza kuja hapa kwetu. Na ukizungumzia hospitali yetu ya Ocean Road, kwa maana ya uboreshaji uliofanyika pale, utakwenda pale nchi 16 zinakuja pale kuchukua ujuzi ya namna gani unaweza kufanya mionzi tiba. Ukienda JKCI mpaka kuna watu wametoka nchi zingine za wilaya wanakuja kutibiwa pale, sio tu kwa sababu moja kwamba kule wanatoa standard ya Ulaya, lakini kwa bei rahisi zaidi. Kwa maana hiyo tunapozungumzia wabunge swala la medical tourism, serikali yetu imejipanga na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amejipanga vizuri kwenye eneo hilo. Lakini amesema waziri hapa kwa swala la upandikizaji wa uroto, swala la upandikizaji wa uroto, na amesema waziri hapa kwamba ni sisi kwa Afrika Mashariki na Kati sisi wenyewe ndio tunafanya. Lakini waheshimiwa wabunge, muelewe kitu alichofanya rais wetu kwa kipindi hichi kidogo cha mwaka mmoja. Kufanya uroto kwa mgonjwa mmoja alikuwa anapelekwa India kwa thamani ya milioni 250 kwa mgonjwa mmoja. Leo hapa Tanzania baada ya rais wetu kununua vifaa na viko Muhimbili, inafanyika kwa shilingi milioni 70 na anafanyiwa mgonjwa bure. Maana yake tunaokoa milioni 180 zinakwenda kufanya shughuli zingine za maendeleo. Hayo ndio mambo tukisema rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anaupiga mwingi, hiyo ndio maana yake. Lakini tunapozungumzia swala zima la ubora wa huduma, kwa kweli ubora wa huduma, ukizungumzia ubora wa huduma utazungumzia swala la dawa, utazungumzia swala la watumishi, utazungumzia masuala mengine yote na upatikanaji. Lakini vile vile kwenye ubora wa huduma utazungumzia swala la ujenzi, majengo ambayo yanajengwa na mmeona wenyewe kwamba yamejengwa. Tunaenda kujenga EMDs kwenye wilaya zetu, tunaenda kujenga ICU na kuweka vifaa. Lakini utazungumzia kusomesha wataalam. Leo kama Tanzania watu wanatoka nchi zilizotuzunguka kuja kujifunza kwa wataalamu wetu. Ukizungumzia nayo ubora wa huduma unazungumzia teknolojia nayo, kwamba tuwe na high standard ya technology ambayo wakati mwingine tunaweza tukawa na mtaalamu hapa lakini tukawa na mtaalamu lakini kama hatuna teknolojia inabidi mtu wetu aende kufuata kule. Lakini tukinunua teknolojia hapa ni gharama rahisi zaidi kumleta mtaalamu kutoka nje akaja kutusaidia kwenye teknolojia iliyoko hapa, na ikawa gharama zaidi na akawatibu wagonjwa wengi zaidi kwa muda mfupi na kwa gharama nafuu.
Kwa hiyo hayo yote yanaendelea. Lakini waheshimiwa, mmezungumzia swala la incentive kwamba madaktari wetu waache kukimbia kimbia kwenda sehemu, tunafanya nini? Sisi tunachowaambia, tunampongeza sana Profesa Janabi Jakaya Kikwete. Amefanya kazi kubwa sana nzuri, madaktari wake wanabaki pale pale na wanafanya na wakimbii kimbii, na Mount Meru amefanya hivyo. Tutachukua modo ya JKCI na modo ya Mount Meru Hospital ambayo imeboreshwa pale, alafu tuione ni namna gani tuna roll out kwenye nchi nzima ili iweze kufanyika namna hiyo, na lile ambalo mmeshauri wabunge hapa liweze kufikiwa. Swala la damu salama, kwa kweli damu hainunuliwi, damu hakuna sehemu damu ametembea nayo watu. Tunaendelea kuboresha. Mheshimiwa Waziri ameitisha kikao na ilikuwa ni kuhakikisha kuboresha kwamba wataalamu wetu wanapelekwa. Unajua wakati mwingine unaweza ukampeleka mkurugenzi wa kusaidia masuala ya damu kwenye kanda, lakini huyo mtu hata hawezi kuitisha kikao tu cha ukoo wake, lakini unataka aitishe watu wakubali kutoa damu. Tunataka kuwaweka watu sasa ambao wana uwezo wa kumobilize, kutumia mbinu mbalimbali kuhakikisha watu wanakuwa tayari kutoa damu. Mmezungumzia swala la tiba asili na kwenda haraka haraka, mmezungumzia swala la tiba asili. Swala la tiba asili kama tulichopokusha kusema, tayari rais wetu ametoa bilioni 2.8 zinakwenda kufanya pale NIMR utafiti kuhusu tiba asili mbalimbali. Lakini kuna muda ambayo waziri wetu Mheshimiwa Ummy Mwalimu hivi karibuni ataenda kufungua hospitali ya tiba asili iliyoko kule Meru. Ni hospitali ambayo inatumia miti shamba kutoka Mlima Meru, kutoka kule Masaini, lakini mengine kutoka Ulaya. Unaingizwa kwenye maabara ya kawaida ya kisasa, unaingizwa kwenye vipimo vya kawaida vya kisasa, lakini ukifika duka la dawa unapewa dawa za tiba asili. Wanaotibu ni madaktari wazalendo, lakini supervisors ni wazungu wawili kutoka Australia. Kwa namna hiyo tutachanganya ujuzi wa wenzetu kutoka nje na sisi wenyewe, tukimaliza tunaweza tukaboresha tiba asili zetu, na kama ambavyo mheshimiwa umesema, tutatembelea Momba, tutakuja Momba na tuangalie namna ya kufanya na kuhakikisha kwamba na wenzetu wa tiba asili kuhakikisha wanaweka hayo mambo sawa.
Kengele ya pili imeshagonga Mheshimiwa.
Imeshapiga. Mheshimiwa, nakushukuru. Mimi natoa hoja ili la TMDA na TBS. Mimi nafikiri tutaendelea kuwasilishiana kwenye serikali na waziri amelichukua, litaenda kufanyiwa kazi, kwa sababu ni kweli chakula ni sehemu muhimu sana, lakini chakula usipo control tutapata matatizo ya figo na kansa na mambo mengine. Waziri amelichukua kwa uzito. Asanteni sana.
Asante sana. Waheshimiwa Bunge, kabla sijamuita mtoa hoja, wako wageni ambao wako hapa bungeni. Wageni wawili wa Mheshimiwa Zuberi Kuchauka ambao ni kaka yake na mdogo wake kutoka jijini Dar es Salaam. Karibuni sana. Karibuni sana bungeni. Lakini tunaye mgeni wa Mheshimiwa Abeid Ramadhani ambaye ni katibu wa CCM kata ya Kijota kutoka Singida Kaskazini, ndugu Amos. Karibu sana. Tunaye pia mgeni wa Mheshimiwa Jerry Silaa ambaye ni ndugu yake kutoka Kitunda jijini Dar es Salaam, Irene Mwanga. Karibu sana. Karibuni sana. Waheshimiwa Bunge, sasa nimuite Mheshimiwa Ummy Ally Mwalimu, Waziri wa Afya, aje ahitimishe hoja yake.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa kunipa fursa hii ili niweze kuhitimisha hoja yangu, na nianze kwa kuwashukuru waheshimiwa wabunge kwa maoni na ushauri wenu ambao mmetupatia ili tuweze kuboresha upatikanaji wa huduma za afya kwa Watanzania. Kipekee tushukuru sana Mheshimiwa Spika maoni ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii chini ya mwenyekiti wetu Mheshimiwa Stanislaus Nyongo. Kwa kweli wanatupa ushirikiano mzuri. Na Mheshimiwa Spika, niseme kwamba Mheshimiwa Rais kwa maono yake, kwa utashi wake, kwa dhamira yake ya kutaka kuona Watanzania wanapata huduma bora za afya, hususan afya ya uzazi, mama na mtoto. Kama mtakumbuka, wabunge ambao mlikuwa katika bunge la 11, Rais Samia Suluhu Hassan akiwa makamu wa rais Alijifanyisha kazi usiku na mchana, ni kama vile alikuwa ndiye ananisaidia pia, namsaidia kuhusu sekta hii ya afya. Alikuwa anafuatilia huduma za afya, alianzisha kampeni ya Jiongeze Tuwavushe Salama ili tuweze kuokoa wanawake wajawazito. Rais Samia huyu ndiye aliweza kuzindua chanjo ya kuwakinga wasichana dhidi ya saratani ya mlango wa kizazi. Ndiye alitusukuma tukapata fedha kutoka Benki ya Dunia kwa mara ya kwanza kujenga vituo vya afya vitakavyofanya upasuaji wa dharura ikiwemo kumtoa mtoto tumboni. Hayo yalikuwa pia ni maono ya Rais Samia Suluhu Hassan. Alituwezesha kuzindua pia kampeni ya usichukulie poa nyumba ni choo, ambapo pia tunaona sasa kaya za Watanzania zina vyoo. Kwa hiyo suala la afya kwetu sisi tunafahamu kwamba linamgusa kwa karibu sana Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Lakini pia ameingia madarakani, tumeona fedha nyingi zinaenda kwenye miundombinu, kwenye ambulance, kwenye watumishi. Na kipekee pia nimshukuru Makamu wa Rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu kwetu sisi ni mlezi, kwetu sisi ni mwongozaji, kwetu sisi ni mwongoza njia. Amekuwa akituelekeza usiku na mchana kufanyia kazi changamoto mbalimbali za sekta ya afya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana sana kwa usimamizi wako. Waheshimiwa wabunge, hoja zilizotolewa na waheshimiwa wabunge ni nyingi, lakini naomba niongee kwa sababu ya muda hoja kama 5 au 6. Ya kwanza ambalo imeongelewa na waheshimiwa wabunge wengi ni suala la upatikanaji wa dawa na vifaa tiba katika vituo vyetu vya kutoa huduma za afya. Mheshimiwa Spika, kwa ufupi ni kwamba hoja hii sisi tutaenda kuifanyia kazi zaidi. Tumegawanya katika maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza ni ngazi ya wizara. Tutahakikisha tunapata maoteo sahihi ya mahitaji ya dawa na vifaa tiba. Kama jiji langu la Tanga linasema litatumia kwa mwaka kopo za paracetamol 100. Kwa hiyo lazima tutaangalia, je, wamepata kopo 100 katika kipindi hiki? Na hili ndiyo hoja ambayo pia imeangaliwa, imesemwa na waheshimiwa wabunge, kutumia TEHAMA. TEHAMA itatusaidia kwa kiasi kikubwa kuboresha huduma za afya. Lakini pia sambamba na maoteo, tutasimamia miongozo ya kamati za dawa, Therapeutic Committee, mwongozo wa Standard Treatment Guideline wa matibabu ya kitaifa na miongozo mingine. Na tunakushukuru sana Mheshimiwa Kingu kwa kuleta hoja ya kuanzisha Drug Revolving Fund. Kwa kweli hili jambo litasaidia uwepo wa upatikanaji wa dawa katika nchi yetu. Lakini pia tutafanya audit. Ngazi ya pili ni bohari ya dawa MSD. Kwanza nimeshawaelekeza MSD tutawapima kwa upatikanaji wa dawa za miezi 4 na sio miezi 1. Hili tumewaambia tunataka dawa zote 290 pamoja na vifaa tiba vipatikane. Lakini katika hili pia tunamshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan kwa maagizo yake, tumeshaanza kuyafanyia kazi. Sambamba na Mheshimiwa Rais kubadilisha uongozi mtendaji mkuu wa MSD pamoja na kumteua mwenyekiti wa bodi, tunawaondoa wakurugenzi watano wa MSD. Mkurugenzi wa fedha MSD anaondoka, mkurugenzi wa manunuzi MSD anaondoka, mkurugenzi wa lojistiki wa MSD anaondoka, mkurugenzi wa sheria wa MSD anaondoka na mkurugenzi wa utawala wa MSD wanaondoka. Lakini Mheshimiwa Spika, tumeshauriwa pia tutaenda kuangalia na mifumo supply chain system, mifumo ya usambazaji wa dawa ndani ya MSD. Lakini kubwa, Mheshimiwa Spika, tutaendelea kuitaka MSD kununua dawa na vifaa tiba kutoka viwandani kwa kuzingatia mikataba ya muda mrefu. Lakini Mheshimiwa Spika, Waheshimiwa wabunge, naomba niseme jambo moja. Nimepewa dhamana ya kusimamia sekta ya afya. Hatuta compromise ubora wa dawa na vifaa tiba, kwa sababu Tusije tukaenda kuwapa matatizo wa Tanzania kwa kutoangalia ubora wa dawa na vifaa tiba. Kwa jambo hili tutalisimamia kikamilifu. Na nimpe pole mkurugenzi mpya wa MSD, umepewa hongera. Lakini mimi jana nilimwambia una kazi kubwa sana, kwa sababu matumaini ya Mheshimiwa Rais, ya wabunge na mimi mwenyewe kwake ni makubwa sana. Na Mheshimiwa Spika, tuseme Tukai Mavere alikuwa ndiye mshauri wa serikali kuhusu masuala mazima ya dawa akiwa upande wa ubalozi wa Marekani. Mwenyekiti wa bodi Rosemary Williams La alikuwa ndio mshauri wa serikali kwa upande wa Global Fund ambao wanatupa dawa za ukimwi, TB na malaria. Kwa hiyo juzi nilikuwa namwambia Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni sawa rais amewaambia nyie si mnatukosoa, nyie si mnashauri, haya sasa nendeni mkafanye hayo ambayo mlikuwa mnayaeleza. Kwa hiyo Tukai DG MSD una kazi kubwa, na Mheshimiwa wabunge nataka kusema tumemwambia tunataka ndani ya miezi 3 dawa zifike katika vituo na hospitali. La mwisho Mheshimiwa Spika, katika eneo hili la dawa ni suala la ni matumizi ya dawa katika ngazi ya hospitali na vituo. Mheshimiwa, MSD anaweza akapeleka dawa, lakini je, madaktari wetu na wataalamu wetu wanazingatia miongozo ya matibabu ya kitaifa? Kwa sababu ziko taarifa tumezipata, dawa ambazo zipo katika hospitali zilizonunuliwa na mfamasia, zilizoagizwa na mfamasia, daktari anaandika dawa zake mwenyewe ambazo ni kinyume na standard treatment guideline. Kwa hili tutalisimamia kwa kiasi kikubwa, lakini pia waheshimiwa wabunge mtusaidie, mnapokaa kwenye mabaraza ya madiwani ni lazima tuhoji kamati za afya za kusimamia vituo. Je, zinafanya kazi? Je, zinafuatilia upatikanaji wa dawa? Lakini kubwa Mheshimiwa Spika, kwenye eneo la dawa ni TEHAMA. Mifumo ya TEHAMA itatusaidia kwa kiasi kikubwa kuimarisha mnyororo mzima wa dawa. Lakini kamati pia imetoa maoni kuhusu matumizi ya holela ya dawa, tutaendelea kuyafanyia kazi eneo hili. Mheshimiwa Spika, eneo pia la mwisho katika dawa, tutafufua au kuimarisha uzalishaji wa ndani wa dawa. Kiwanda cha Keko tutapata fedha tuweze kuwekeza kununua mashine za kisasa. Na kiwanda kile cha TPI Arusha ambacho pia kimeelezwa na Mheshimiwa Catherine Magige, tutahakikisha pia tunapata wawekezaji. Tayari kesi imemalizika mahakamani, TR anafanya mawasiliano, tunatafuta wawekezaji waweze kufufua kiwanda kile cha TPI ambacho kipo Arusha, pamoja na kuendeleza viwanda vingine vya Keko na Idodi. Suala la bima ya afya, Mheshimiwa Spika, hili niseme tutaendelea kutoa elimu kuwahamasisha Watanzania kuona umuhimu wa kuwa na bima ya afya ili waweze kupata huduma za matibabu kabla ya kuugua. Lakini pia tutakamilisha haraka mswada ule wa sheria wa huduma za Universal Health Insurance. Kwa upande wa huduma za kinga, Mheshimiwa Shigongo amesema jambo zuri pamoja na Dr.